Na Jumamosi ya wiki hii vyombo vyote vya dola kwa kusaidiana wananchi tutafanya usafi katika baadhi ya maeneo haya, na wananchi watakapoona vyombo vya dola wasishtuke, bali tuungane kwa pamoja ili kuhakikisha mji wetu unakuwa salama. Na katika kuhakikisha usafi huu unakuwa wa kiwango cha juu, pia tumeweka mikakati ya kuhakikisha majengo yote yaliyo kando kando ya barabara kuu ambazo viongozi hawa watapita barabara hizo, majengo haya yanafanyiwa usafi kwa kupakwa rangi upya na kukarabatiwa kwa haraka sana kabla tarehe 20 ya mwezi huu wa kwanza. Niwashukuru sana Shirika la Nyumba la Taifa katika nyumba zake zote zilizo kando kando ya barabara, katika nyumba 30 mpaka sasa wamekushapiga rangi zaidi ya nyumba 10, na tayari mpango huo unaendelea ili kuhakikisha majengo hayo yanakuwa nadhifu. Namwagiza mkuu wa wilaya na wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Dar es Salaam kusimamia agenda hii ya kuhakikisha wale wote na makampuni yote yanayomiliki nyumba kando kando ya barabara yanafanyiwa matengenezo ya haraka sana ili kuleta taswira nzuri ya usafi katika mji wetu wa Dar es Salaam. Jambo la pili, ndugu waandishi wa habari, yatawekwa matangazo yote yanayohusiana na kauli mbiu ya mkutano huu mkubwa ambao utafanyika hapa kwetu Dar es Salaam. Na matangazo haya tumepanga pia kukutana na wamiliki wote wa mabango yale makubwa, wakiwemo watu wa Ashton, AY pamoja na wengine wote, ili kuhakikisha kwamba mabango yao yanakuwa sehemu ya kurusha matangazo haya muhimu ambayo yataleta ushindi mkubwa katika Afrika na Tanzania kwa ujumla. Mtakumbuka kwamba mkutano huu matokeo yake ni kuhakikisha watu zaidi ya milioni 300 wanakuwa connected na umeme, na ndipo ile adhima ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani matumizi ya nishati safi ikiwemo umeme, ikiwemo gesi na vitu vingine vinavyoendana na hayo inatimia. Na mnakumbuka pia, ndugu waandishi wa habari, kwamba kauli mbiu hii pia inaangazia mabadiliko makubwa tabia nchi ambayo yamekushaleta athari kubwa sana katika dunia. Na tukifanya namna hii, kwa maana matumizi ya nishati safi na kuconnect kila Mtanzania na kila Mwanaafrika kuwa na umeme, maana yake itakuwa ni jambo zuri, na ndio maana kauli mbiu inasema accelerating kwenye masuala ya energy accessibility ya masuala ya umeme, ili kila mmoja aweze kuwa mnufaika nayo. Lakini jambo jingine tumezungumzia masuala ya parking za malori. Barabara yote hii ya Nyerere Road kabla tarehe 20 au ifikapo tarehe 20, hakuna lori hata moja litakaloruhusiwa kupaki kando kando ya barabara na kwenye hifadhi ya barabara hizi, barabara za TANROADS na hata barabara za TARURA. Na kwa mantiki hiyo, TANROADS pamoja na TARURA na mamlaka zingine zote zihakikishe zinakuwa very serious katika kuhakikisha malori yote hayapaki kando kando ya barabara, kwa sababu kwa kufanya hivyo itakuwa ni kuleta uchafu katika mji kuliko adhima nzuri ya kiuwekezaji katika nchi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.